Serikali tayari imesha allocate fund ya kujenga bandari mbili kubwa za uvuvi wa bahari kuu, sio haya madiko kama ya Malindi. Tenda wakati wote itatoka sasa hivi ya Pemba, ya Unguja tunasubiria michoro ikamilike. Tuna madiko na masoko makubwa kuliko ya Malindi mawili ambayo tayari yameshaanza ujenzi wake mkoani. Kwa ambao wanaangalia TV linaonyeshwa ile sasa hivi liko asilimia 80 na fungu refu ndo limeanza sasa hivi. Halafu tuna masoko mengine Afrika saba kama yale madogo madogo. Kwa hiyo lengo la infrastructure ni kwamba sasa serikali ya awamu ya nane kwanza iache athari ikiondoka, lakini la pili infrastructure ndo zinazosupport zile value chain, kwa sababu Zanzibar tunaambiwa kwamba post harvest loss ni zaidi ya asilimia 30. Maanake mvuvi akivua mpaka akiuza, thamani ya kile anachokiuza kimepotea zaidi ya asilimia 30. Tukiwa na yale masoko, mtakuwa na mitambo ya barafu, mtakuwa na sehemu za kuzalishia barafu, kwa hiyo tutaweza kupunguza vitu hivyo. Hivyo apitie Marine Spatial Planning, ameshazungumza mkurugenzi. Deep Sea Fishing, serikali wakati wote itatoa tenda ya ununuzi wa meli mbili kubwa za uvuvi wa bahari kuu. Sasa ukiangalia hayo yote ni kwamba utekelezaji wa ilani kipindi kinachokuja kwetu sisi itakuwa ni rahisi sana. Na kwa nini? Kwa sababu mara ya kwanza ilikuwa bado tunajipanga, sasa hivi tuko uwanjani, naweza kucheza vizuri. Na kuthibitisha hiyo ni kwamba Wizara ya Uchumi wa Buluu ukiangalia hata bajeti yake mwaka jana, yani mwaka uliopita na mwaka huu, bajeti ya maendeleo imezidi kwa asilimia 175. Sasa hii huoneshe ni uthubutu wa serikali kuona kwamba wizara au sera ya uchumi wa buluu inatakiwa iende mbele. Serikali imetoa pesa nyingi sana katika kutekeleza hili.
Na kwa kiufupi tu vitalu viko 10, tuna viwili vya nchi kavu na maji madogo tunaita onshore na shallow water, ambavyo ndio hivi, kimoja ni kisiwa cha Unguja na maeneo yake ya bahari na chingine ni kisiwa cha Pemba na maeneo yake ya bahari, lakini vingine vitalu vinane viko katika mashariki ya bahari yetu ya Zanzibar, maanake Unguja na Pemba, ambapo vitalu hivi vilivyokuwa vya baharini na vitalu vyote vya nchi kavu ndio vitalu ambavyo sasa hivi tunavitangaza kwa wawekezaji ili tupate wawekezaji, na mwitiko tunashukuru na kwa mkubwa zaidi.
Lakini tangu awamu hii ya nane imeanza, kuna kampuni ya mwani ilianzishwa, lakini vile vile kampuni hii ilipoanza kazi ilijaribu kuongeza bei ya mwani kutoka shilingi 500, 600, 700 mpaka kuelekea 1,000. Hiyo ilikuwa ni hatua ya kwanza. Ilifanya kazi, lakini kwa vile soko hili lina competition nyingi na watu wengine kidogo kawa na suasua, lakini kuna suluhisho, nadhani itaongelewa zaidi katika miradi ambayo ipo katika wizara. Kuna kiwanda cha mwani kimejengwa cha Manangu ambacho kitakuwa kinazalisha product ya mwani inaitwa Karanjin ambayo itauzika kwa bei kubwa zaidi. Kwa kufanya hivi, tutaweza kuongeza thamani ya mwani, kwa hiyo itakuwa inauzika kwa bei kubwa zaidi na jamii itakuwa inafaidika zaidi.
Kwa sababu serikali inataka itapokuwa na hivi viwanda vitachakata dagaa, maana yake serikali yenyewe itaweza kuuza, sio Mkongo tena ambaye anakuja hapa kudictate bei, kwa sababu serikali viwanda hivi vitakapomaliza itakuwa inachakata dagaa na yeye kupitia kampuni ya Zafico ndo itakuwa, au Wakongo itabidi waje nunua pengine kutoka kampuni ya uvuvi ya Zafico. Kwa hiyo hii changamoto ya bei, lakini changamoto ya uharibifu wa madagaa inaweza kupotea ndani ya muda mfupi.